Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Madaktari watagoma kuanzia saa 6 usiku leo, huku serikali ikiendelea kushinikizwa kuajiri madaktari wanagenzi, kulipa karo ya shule ya wanafunzi waliohitimu na kuchukua hatua dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi afisa wa chama chao.
Vyama vingine kadhaa ndani ya nje ya taaluma ya udaktari pia vimetishia kujiunga na mgomo huo wa kitaifa, wakimtaka inspekta mkuu wa polisi kumchukulia hatua afisa huyo kwa kumpiga risasi katibu mkuu wa chama cha madaktari na wataalamu wa dawa na meno Dr. Davji Atellah.
Ni matukio ya Alhamisi yaliyosababisha kujeruhiwa kwa katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah, ambaye anaonekana kuwakera madaktari ambao sasa wameamua kuharakisha makataa ya ilani ya mgomo. Wakitangaza matakwa yao, madaktari hao walioungana na viongozi wa miungano mbalimbali humu nchini walitoa makataa kwa Inspekta Jenerali wa polisi kumchukulia hatua ya kinidhamu afisa wa polisi anayeshukiwa kumjeruhi katibu mkuu huyo, la sivyo waandae maandamano ya kitaifa siku ya Jumatatu.
We want to advise our patient to start packing and moving out of all the hospitals from all the corners of this country, in both private and public. We will be out of those hospitals up until our demands are met, and they're met in full.
If we will not have this demand acceded to, every single doctor in Kenya is going to walk out of every single facility in this country from midnight tonight.
Aidha, chama hicho kinamtaka waziri wa usalama wa taifa kuwaomba madaktari wa Kenya msamaha, huku akitaka madaktari wanagenzi kuajiriwa mara moja.
Medical internship is the most important period in the practice of a doctor's life, medical internship. And while they are learning, they are working. Medicine is not like any other internship where maybe you go sit on a table, someone tells you what to do. Medical internship, you are actually providing the service.
Before any doctor is licensed, they have to do a compulsory internship. So they have not been able to practice, to fend for themselves for the last 8 months, waiting for posting.
So on Monday, let the policemen prepare, because now we are coming in large numbers. You thought it was doctors only. Now all the public sector unions plus the private sector unions are going to march to the Ministry of Health and the National Treasury.
Solidarity forever.
Wito wa mgomo umekumbatiwa na wanachama wa KMPDU katika kaunti mbalimbali nchini.
We know so well that if we stop services at public institutions and then we leave private institutions, those with money will go to the private institutions. For this suffering to be reduced, then we must stop services in both the public and private institutions.
So the demonstration that was being conducted by the doctors' interns were very peaceful and unprovocative, and there was no reason or justification for the attack that was meted out to Dr. Davji.
Na huku madaktari wakitoa makataa jijini Nairobi, waziri wa afya Susan Nakhumicha alikuwa katika kaunti ya Narok akiweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa hospitali ya watoto na kujifungua kina mama ya Talek na vilevile Daktari Smart Telemedicine. Nakhumicha aliamua kujiepusha na swala hilo la madaktari na badala yake akabainisha kuwa hazina ya bima ya afya ya jamii itafanikisha mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC.
Tunasema bima ya afya sasa, nyinyi wale hamna uwezo mtalipa 300. Wale ambao hamna kazi, hamna mapato yoyote, serikali ya Kenya inaenda kuwalipia.
Huenda shughuli zikalemazwa katika hospitali mbalimbali humu nchini ikiwa wahudumu wa afya wataelekea kwenye mgomo kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao. Nancy Okware nikiripotia Darubini, Nairobi.